Nyamoch Holt aliondoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma hadi jijini Nairobi kutafuta elimu. Kama msanii alitaka kuendeleza ujuzi wake wa kuchora na uchoraji, kwani kuwa kambini kama mkimbizi kulimfanya akose tumaini.
Mara nyingi kambi unapata una feel hopeless juu unaamka inakuanga tu the same routine. 'Cause first thing ukiamka unachota maji. 'Cause maji ya UN inakuanga from 6 to 7. So unachota maji, alafu unatengeneza lunch, unagojea jua itulie, unagojea 4, unapika hivyo. So hiyo nini bila like una job, kwanza ukimaliza shule ama holidays inakuanga very stressful. Alafu hiyo restriction of movement, huwezi tembea sana juu huwezi lipa hiyo pesa yote. So unapatanga unafikiria sana. Na si ati unafikiria good, nini good thoughts. Unafikiria very negative thoughts, vile life ni ngumu, vile hausikii like itai change. Kwanza like somebody mwenye ame move from different camps, una feel like for the rest of your life uta move to from different camp to different camp.
Aliondoka Sudan Kusini wakati vita vilipozidi. Akiwa mtoto, ulimwengu wake ulibadilika mara moja. Alikuwa mwenye dhiki na mwingi wa mawazo na machungu mengi, lakini kupitia uchoraji alipata utulivu wa moyo.
Nikichoranga, because mostly when nikichora naekanga music, alafu najifungia kwa room. So once umeanza tu kuchora, hutafikiria. 'Cause uta concentrate on unajaribu hiyo picha itokee vile inafaa kutokea. So utasahau kufikiria hizi vitu zingine. So nitasema art imenisaidia sana kunitoa kwa some very dark places.
Kauli mbiu ya siku ya wakimbizi duniani ya mwaka huu, Tumaini mbali na nyumbani, inaangazia umuhimu wa kutoa usaidizi na fursa kwa wakimbizi ili kujenga upya maisha yao, kurejesha utu wao na kuchangia katika nchi zinazowapokea. Nyamoch anasema wakimbizi hawapaswi kuonekana tu kama wahasiriwa, lakini kama watu binafsi wenye ujuzi, vipaji na matarajio.
And I feel like kuna stories mingi za Sudanese zenye they're not being told. Because hata as refugees, there's so many people who have like wako na stories very different. Somebody has so much experience huko Sudan, mwingine utapata anajua ile maisha ya Sudan, not the town life. Alafu kuna wenye wame like the survivors of war, but their stories are not being told. So as an artist, ningependa nirudi Sudan and I tell the stories through my art.
Nyamoch anatarajia kusaidia watoto zaidi katika kambi ya wakimbizi wanaotaka kujifunza sanaa.
Nikichoranga napatanga watoto wanakujanga wanakaa na mimi, hata wao wanachora. So nimeona pia vile ilinisaidia kunitoa kwa hizo ma very dark places, inaweza kuwa a way of also to help wengine kambi. So nikikuwa na hiyo ka center, somebody anaweza kuja, material be provided, na ukitaka kutulia tu unakuja una paint ama unafanya kenye unafanya na unatulia tu. Yes.
Alianza sanaa yake katika kambi ya Dadaab. Kuchora imekuwa mapenzi yake. Anachora picha zinazosimulia hadithi, na kwa kuwa ni wiki ya wakimbizi duniani, anasema ni ukumbusho wa kukumbatia matumaini na kufanya kazi pamoja ili kujenga mustakabali mwema kwa wale wanaolazimika kutafuta hifadhi. Leo idadi ya watu waliohamishwa imefikia viwango visivyo na kifani. Migogoro na mateso vimeng'oa mamilioni ya watu na kuwaacha katika hali ya kutokuwa na uhakika na hatari. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.